Katika somo la Injili, wapendwa, mambo matatu leo Kristo anatufundisha. Jambo la kwanza ni kuepuka makwazo kwa jirani zetu, kwa ndugu zetu na kwa binadamu wenzetu. Kwa maneno mengine ni kwamba tunapowaelekeza au kuwafanyia makwazo binadamu wenzetu ni sawasawa na kumsaidia shetani kazi yake. Hivyo hatuna budi kuyaepuka hayo yote kwa namna ya pekee, kwa namna yote ile tujitahidi kabisa kuepuka makwazo kwa binadamu wenzetu. Lakini jambo la pili, anatusisitiza juu ya msamaha. Kila binadamu ana haki ya kupokea na kutoa msamaha. Na kwa tunavyojifunza katika wanasaikolojia wanatuambia msamaha ni tiba. Na tunapoweza kuachilia hata wale waliotuudhi, waliotupa misukosuko ya maisha au katika changamoto nyingine zote, tunahitaji kuachilia ili Mwenyezi Mungu naye atusamee kama tunavyosali katika sala ya Baba yetu. Lakini la mwisho, wanafunzi wa Yesu wanamwambia utuongezee imani. Nasi pia hata hapa tulipokuja tunamwomba Mungu atuongezee imani. Tuendelee kuipokea hiyo imani ya Mungu, lakini anatuhakikishia kwamba tukiwa na imani ya kutosha tunaweza kutoa maelekezo, tunaweza kutoa maagizo, na hata tukiwa na imani ya kutosha kile ambacho tunakitamani katika maisha yetu na nafsi zetu na kweli kitatokea, ikiwa hatuna doubt, hatuna mashaka juu ya imani yetu. Kile ambacho katika nafsi, kile ambacho katika akili yetu kitafanikiwa kwa imani na tukiutanguliza Mwenyezi Mungu.